Wapenzi watazamaji, kwenye wale ambao mliangalia kile kipindi cha maonyesho ya ubunifu Dodoma kitaifa, mliona mambo mazuri ambayo Mzumbe waliyaleta. Kumbe hawakuishia Dodoma. Hapa Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Chuo Kikuu Mzumbe wako tena na wale warembo na waona kama walivyo. Kuna ofisa atajitambulisha jina na kutuambia huku Arusha mmetuletea nini.
Asante sana. Kwa majina naitwa Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu Mzumbe. Kama tulivyotambulishwa, tunashiriki kwa mara ya kwanza kwenye maonyesho haya ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa ajili ya nguvu kazi mahiri, ikiwa ni kauli mbiu ya mwaka huu. Na katika maonyesho haya Chuo Kikuu Mzumbe tumekuja kwa ajili ya kwanza kudahili wanafunzi wa programu za astashahada na stashahada. Lakini vile vile tunatoa elimu ya jumla kuhusiana na programu mbalimbali ambazo tunazitoa Chuo Kikuu Mzumbe, lakini bila kusahau kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kinafanya pia utafiti. Kwa hiyo tunaweza kutoa taarifa juu ya utafiti mbalimbali ambazo tunazifanya, lakini programu za muda mfupi kwa maana mafunzo ya muda mfupi, na vile vile programu za ngazi ya shahada za awali pamoja na shahada za umahiri. Kwa hiyo tunawasihi wakazi wa Arusha mfike kwenye banda letu Chuo Kikuu Mzumbe hapa Arusha muweze kujionea mengi na kujifunza mengi, kama kauli mbiu yetu inavyosema, tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Basi jamani, na kwa vile hawa Mzumbe wametangaza vizuri sana na PPR tangu kule Dodoma, hapa nitarudi tena. Lakini licha ya kwamba hapa nitarudi tena, kwa vile kule Dodoma Mzumbe walifanya mambo makubwa mazuri, hebu niwaondoe kidogo hapa Sheikh Amri Abeid, niwapeleke kidogo kule Jamhuri mkashuhudie Mzumbe kule Dodoma walifanya nini. Tunaendelea na vipindi vyetu vya maonyesho ya ubunifu na PPR, na miongoni mwa maeneo makubwa ya ubunifu ni vyuo vikuu vya Tanzania. Sasa miongoni mwa vyuo vikuu ambavyo vimeshiriki ni hiki chuo cha Mzumbe University MU ambacho kimeshiriki. Kuna ofisa wa Mzumbe University atatutambulisha Mzumbe University ina nini kwenye ubunifu na inatoa huduma gani. Karibu.
Mimi naitwa Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko. Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo kikongwe, chuo ambacho kina ubobevu katika ufundishaji katika masuala mbalimbali na hasa utawala na management. Tumeshiriki katika maonyesho ya Makisatu tukiwakaribisha wananchi wote waweze kushiriki ili waweze kujifunza mengi ambayo yanahusiana na ubunifu, na hasa tunajaribu kuona namna gani ambavyo tunatumia wanafunzi wetu waweze kuleta bunifu ambazo zitawasaidia kujijenga wao, lakini kutoa suluhisho katika changamoto mbalimbali ambazo jamii inakutana nazo katika masuala mbalimbali ambayo hasa yanahitaji ubunifu wa kisayansi na teknolojia. Kwa hivyo mtaweza kuona tuna nini katika banda letu na tunawakaribisha muda wote muweze kufika. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakitamani, unapofika kwenye banda letu pia unaweza kushiriki katika utafiti wa kuweza kutuambia ni kitu gani ambacho tunaweza tukikifanya katika programu zetu ambazo tunazo ili tuweze kuziboresha zaidi kutokana na utafiti ambao tunaendelea kufanya kupitia mradi wa HEET, ili tuweze kuboresha programu zetu na kuweza kuwa na programu ambazo zina matokeo chanya kwa waajiri na wanafunzi ambao watapita Chuo Kikuu Mzumbe kuweza kujifunza. Tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Asante, naitwa Dr. Morris Daudi, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Katika maonyesho haya ambayo yanalenga kuhusu ubunifu unaokuza uchumi shindani, tumekuja na kazi nne. Ipo kazi inayohusika na kuboresha usalama barabarani, kuweza kutambua magari ambayo yameharibika njiani, kumsaidia dereva anayekaribia asiweze kupata ajali. Lakini pia kuna mfumo wa kusaidia kutambua iwapo tenki la maji limejaa na kuweza kumpa taarifa mtumiaji wa hilo tenki. Kuna mfumo wa tatu unaosaidia daktari anayezunguka kwenye wodi kuweza kumsaidia kupata taarifa za mgonjwa anapohama kutoka kitanda kwenda kitanda kingine. Daktari anapozunguka akihama kutoka kitanda cha kwanza kwenda kitanda cha pili, basi taarifa zinakuwa zinabadilika kwenye iPad yake. Kitu kingine, tuna ubunifu unaoelezea namna ya kumtafuta mtoto aliyepotea. Kama ni maeneo ya nyumbani, mtoto anakuwa anacheza cheza, anaweza kaenda mbali, basi kuna kifaa anapewa, anakaa nacho, kinakuwa kinaonyesha umbali aliyopo kati ya yeye na nyumbani, ili angalau mtoto asipotee zaidi. Sasa katika mfumo wa kumsaidia kuangalia mtoto yuko umbali gani kutoka nyumbani, naomba nimkabidhi mwanafunzi wangu aendelee kuelezea.
Naitwa Lisa Mtakewa, ni mwanafunzi wa Mzumbe mwaka wa tatu. Nimetumia huu mfumo kwa sababu tumeangalia watoto wengi wanakuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wanakuwa labda wanatembea huko, hawajui hata wakati wa kurudi. Kwa hiyo nimetumia huu mfumo kumsaidia mzazi au mtu yoyote mlezi kumchukua mtoto na kumtrack.
Kwa majina anaitwa Oscar Idi Lutegama, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe ndaki ya Mbeya, niko mwaka wa tatu nasoma Human Resource Management. Hili ni jiko la kisasa. Baada ya serikali kukataza matumizi ya huu mkaa wa kawaida, tumekuja na mkaa wetu mpya. Yes. Tumekuja na mkaa wetu mpya ambao ni artificial wa kutengeneza kama ule wa serikali wenyewe. Sasa ili jiko linaingiza umeme wa voti 12 ili kuhakikisha ile circulation ya oxygen gas inakuwepo muda wote. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hapa limezima. Tukiliruhusu kuliwasha, unaweza ukaona within minutes moto unakolea na unawaka zaidi ya gesi. Tayari nimesha set na unaendelea kujifukuta. Kwa ile oxygen gas inavyoendelea kupanda ndipo jiko linavyoendelea kukolea. Unaona? Ndani ya muda mfupi unaweza ukaona litaenda litaenda litawaka mpaka litafika usawa huu hapa wa moto, na unaona tayari limelipuka. Kulipuka huku ni ishara tosha kwamba huu moto unavyoendelea kupata ile oxygen kwa kiasi kikubwa unaendelea kuongezeka, na ni kwa kutumia mkaa huu artificial ambao unatengenezwa na Chuo Kikuu Mzumbe pindi ambapo serikali itazuia huu mkaa wa kawaida. Ila ukiwa na jiko hili ni kuwasha tu kwenye swichi na kuruhusu, ndani ya sekunde kadhaa unakuta tayari jiko lako limepata moto wa kutosha. Unaona kwa muda ambao tumewasha tayari moto umekolea. Kwa tunakwenda sasa hivi watahitaji kununua mkaa huu artificial na watahitaji jiko kama hili kwa ajili ya kuwasha mkaa huu. Asante na karibu tujifunze kwa maendeleo ya watu. Karibu Mzumbe Chuo Kikuu.
Wapenzi watazamaji, natumaini mmeona kazi kubwa nzuri inayofanywa na chuo cha Mzumbe kwenye ubunifu ambao utakuja kulisaidia taifa. Labda kwa kumalizia, watu wanaipataje Mzumbe na mna campus ngapi na wafanye nini ili waweze kupata hivi vitu mmekuja kutuonyesha hapa, ama msije mkawa mmekuja kuturingishia tu, lakini wakivitaka havipatikani?
Asante. Kwa sasa hivi Chuo Kikuu Mzumbe kina kampasi tatu, kampasi kuu Morogoro, Mbeya pamoja na Dar es Salaam, na tuko mbioni kuanzisha kampasi mpya itakayokuwa Tanga kupitia mradi wa HIT. Na hivi vyote ambavyo mmeviona hapa, tunakaribisha wadau, wafanya biashara, wabunifu na wawekezaji kwenye teknolojia. Hizi bunifu zinaweza zikaleta matokeo makubwa sana na mabadiliko makubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo waje Mzumbe waweze kuungana na sisi tuweze kuwainua hawa vijana ili waweze kuona matokeo ya bunifu zao yanaleta mabadiliko kwa taifa letu.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha kwanza cha maonyesho ya NACTVET kutoka uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Kutokea kwenye vipindi hivi, tupigie kupitia 0754 270 403. Kwa niaba ya timu ya PPR ikiongozwa na cameraman na producer Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu mkuu Neli, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya NACTVET. Kumbuka kila siku kwenye TV hii unayoiona vipindi hivi vitakuwa vinakujia.